Yes bwana, ikiwa ni tarehe 14 hii hapa ya mwezi wa 5 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga chetu bora kabisa chapa cha Closure Matangazo. Yes, niseme asante ziende kwako kwa wewe ambaye umekichagua kituo hiki kwa miongoni kati ya kituo ambacho kinakuwa kinakupa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Right? Kama na wewe ndo unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio kufanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Right? Yes, one more time. Ni 14 ya mwezi wa 5 2019, kuna story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania katika upande wa wanawake. Right, namzungumzia Nandy, African Princess, right, ambaye sina mfahamu kwa uzuri kabisa kwa jina la Nandy. Nandy ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Right, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa na hiki kitu ambacho nakizungumza kwa nao, unaweza kaniunga mkono kabisa kwa asilimia kadhaa. Nandy ni miongoni kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Anyway, leo tuzungumzie muziki wake, by the way, tunazungumzia mahusiano ya Nandy. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, siku kadhaa ama miezi kadhaa huko nyuma imepita, ambapo alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na aliyekuwa mkurugenzi na mtendaji wa uzalishaji wa vipindi vya Clouds Media Group ambaye anavyozungumza right now ameshatangulia mbele za haki. Namzungumzia marehemu Lugelina Mutahaba ambaye kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa chini ya carpet kwamba Nandy anatoka kimapenzi na bosi huyo, ujue. Yes, lakini pia kwa upande wa Nandy mwenyewe hakuwahi kuliweka wazi na aliwahi kufanyiwa interview kadha wa kadha na swali hilo alikuwa akililuka kabisa na hakutaka kulizungumzia. Lakini kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa na kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye ulifuatilia mwenendo wa msiba wa bosi yule, by the way, utakuwa kuna kitu ambacho ulikipata. Tuliweza kumuona Nandy akiwa sehemu ya familia ya bosi huyo, unajua zile, yes, na story mingi zikawa zinazungumzwa kwamba Nandy alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu, unajua, yes. So as kama Nandy hakuwahi kuzungumza sehemu yoyote, na kama ambavyo nimekuambia hapo awali, alikuwa akifanyiwa interview na kuulizwa hilo swali alikuwa analiluka. So Nandy sasa jana amefanyiwa interview na moja kati ya kituo cha radio kikubwa tu hapa Tanzania, na ameweza kuyafunguka mengi kabisa, mipango ambayo walikuwa wameipanga wao ya ndoa na mambo mengine mengi Nandy ameweza kuyaweka wazi. So nikasema wacha nikusogezea hayo mambo ambayo ameweka wazi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Hata ukiwa unazungumza mtaani ama unawasimulia watu, unakuwa na evidence kutoka kwa kile kitu ambacho yeye mwenyewe amekifunguka na kusema wazi, kuliko kuwa unasikia tu juu juu kwamba huyu mtu anatoka na fulani, huyu mtu anatoka na fulani, pasipokuwa na evidence za kutosha. So Nandy ameweza kufunguka mengi, so nimeamua nikusogezea kwa uchache tu ili nawe pia uwe ni miongoni kati ya mtu ambaye unawafahamu. Yes, Nandy.
Ndoa mwaka huu
Yeah.
kweli?
Yeah, ni kweli.
Lakini kabla uliwahi kukataa kwenye baadhi ya interviews.
Yeah, na sababu za kusema kwamba nimewahi kukataa. Kwa sababu hatukupenda mahusiano yetu yaendeshwe na mitandao. Kwa sababu I know kwamba ingekuwa iko open ingekuwa ni more worse than hata hivyo walivyokuwa wamejua kipindi hichi. Kuna watu ambao wangeona ni sawa, lakini wengi wangeona sio sawa. Tulikuwa tunajaribu sisi wote wawili kutengeneza njia ya maisha yetu binafsi ili kufikia lengo letu.
Okay. Na wakati amkutaka kuiweka public, ulikuwa unahofia pia kuhusiana na mziki wako na relationship ya Clouds ama?
No, sio hofu ya mziki wala hofu ya nini. Katika maisha yetu tulikuwa tayari tumeshapanga maisha tunavyoendesha, kuanzia mziki wangu na position yake na hata familia ya Clouds na familia zetu. Sikuhofia hicho, lakini kikubwa tumeona madhara, au especially yeye ndo alishawekaga sana mahusiano yake wazi. So yeye labda watu ambao walikuwa nao aliweka mahusiano wazi. Ilikuwa ina maneno, drama, mimi kipindi hata sikuona nilikuwa naona. So hatukutaka hiyo lifestyle iendelee.
Na mlianzaje?
Tulianza kwa kazi. Nilikuwa napenda sana kumtumia kwenye mawazo yangu kwa sababu niliamini wale watu ambao kika wanasema aisee bila Busuruge hivi na hivi na hivi na hivi. So nikana mimi na mawazo yangu ya dreams zangu na nini, nilikuwa namtumia sana kwenye mawazo yangu na alikuwa anapenda sana kunisikiliza. Na nilikuwa ni muwazi sana wa vitu vyangu hata vya ndani ambavyo naweza nikamwambia leo ni hivi, leo ni vile. So I think ile bond ambayo tulikuwa tumeitengeneza ya kiubosi na kiurafiki na ukaribu ndio iliyotupelekea kwa hivyo.
Na alikuvisha pete ya uchumba tayari?
No comment. No comment. No comment.
Kweli?
No comment.
Hebu fanya vidole vyako.
No, I don't have anything.
Okay. Lakini alikutambulisha kwa wazazi tayari?
Ya pande zote zote kiukweli, familia yangu yake yote ilikuwa inaelewa.
Mahari?
No comment. No.
Bana Nandy. Okay, na mlikuwa ushajua kwamba mtafunga ndoa wakati gani?
Ya, nilikuwa najua.
Kweli ilikuwa iwe lini?
Ilikuwa ya March.
March. March 2019. Acha bana.
Yeah.
I say, pole sana. Mli plan pia kuhusu watoto?
Everything. Lazima mkiwa mnapanga vitu muwe mnaangalia kwenye future kuswala watoto, maisha, kila kitu, kila kitu kilikuwa kimepangwa.
Watoto wangapi?
Tulikuwa tunaishi kwa mapacha.
Oh yeah?
Twins, yeah.
Nakushukuru sana Nandy.
Asante.
Imekuwa poa mama.
Asante sana.
Yes bana, hivyo ni kwa ufupi tu venye ambavyo wamefunguka Nandy kuhusiana na mahusiano ambayo yalikuwa yanazungumzwa na wananzengo chini ya carpet pasipo mhusika mwenyewe kufunguka na kuweka wazi, tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanagesi. Right, so Nandy ameweza kufunguka, mambo mengi umekuwa umeyapata hapo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Hata ukikaa na watu sasa unaweza ukazungumza kwa kujiamini kwa asilimia zote, kwa sababu Nandy mwenyewe ametudhihirishia wazi kabisa kwamba hicho kitu ni kweli kilikuwepo. Right? Yes, bwana, mimi sikuchoshe sana. But now let me sign out next time. Bye bye.